Tu nous as laissés, nous t'avons pleuré comme on pleure son frère.
Mais pourquoi, Seigneur, les hommes bons ne mettent pas trop de temps?
Oh, la colombe ne dure pas longtemps, mais les corbeaux durent, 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 durent trop de temps. Ah, ah, eh, eh, eh. Dans la famille, oh yeah, toi tu étais comme l'ombrage d'un arbre et tu nous couvrais.
Mais pourquoi, Seigneur, les hommes bons ne mettent pas trop de temps?
La colombe ne dure pas longtemps, mais les corbeaux durent, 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 durent trop de temps. Ah, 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 ah. Dans la famille ou l'église, ceux qui nous font du bien ne durent jamais, jamais. Pourquoi c'est ainsi?
Mais pourquoi, Seigneur, les hommes bons ne mettent pas trop de temps?
La colombe ne dure pas longtemps, mais les corbeaux durent, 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 durent trop.
Hapa ni nani haya? Ili najua, lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi kweli, lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi kweli, sijui maana ya yote, lakini nitayafaa. Kwa nini kwa Yesu, kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida za kweli? Kwa nini kwa Yesu, kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida za kweli? Bwana, e Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa. Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni.
Na pamoja na wale wananyakuliwa kwa kumulaki Bwana hewani, wale tu. Tena ni neema tu. Me hakuna mwanadamu kwa kusema mie niko fulani, niko na franga yangu, mie niko fulani, niko na madaraka zangu, niko na mamlaka. Fulani batu bananiua, kifo ipime. Hata unakuwa méchant. Méchanceté haiwezi kukusauver mbele ya ile vita.
Amen.
Lakini Mungu apewe sifa.
Amen.
Kuku benye watakufaka.
Amen.
Na kuku benye hapa namna tunaikala hapa. Jeshi tu tuko hapa hivi. Kuku benye watakufaka.
Amen. C'est vrai.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Ile vita deja balisha ishinda. Hawatakufaka. Na labda ni bashangaze Zagabe yeye hakukufa.
Amen.
Me sasa nilisema kuku mwenye atatuhubiri kwa siku ya leo. Nisioriente bitu fasi kwa façon fulani, kuko inspiration yenye Mungu alishamupa. Tutaomba Mungu kwa ajili ya neno kwa siku ya leo. Mfalme na mimi watanizika sawa mfalme. Na mimi naona ile kimya kabisa, hakuna fujo fujo, hakuna Kimaibobo, kibandiki, kitu gani hapa? Vitu viko shwari. Ni kweli kabisa. Hivi tuendelee na ile shwari mpaka wakati vitu yote vitamalizika kwa salama. Tutaomba Mungu na mzee wetu Pastor Kaloba.
Mungu Baba yetu mtukufu mtakatifu, Bwana Yesu Kristo, Mungu pekee wa kweli na uzima wa milele, kwa saa hii mahali hapa ndani ya jamaa ya mpendo wetu Zagabe, Mungu tumekusanyika, ulitanguliaka kutayarisha hii siku. Baba yetu, tunasema asante juu ya yote ambao unatenda, kwa kuwa kwako ni ya lazima na ni ya yenye inastahili. Baba Mungu wetu, atuchoke na kuendelea kukuomba consolation, mafaraja ndani ya jamaa hii yote, na wandugu na wadada ndani ya kanisa letu lote, tunaomba faraja, kwa kuwa mmoja wetu ametoka akwenda fasi ingine, alienda muparadi kutongojea. Baba consolateur wa kweli, ukonsole mioyo yetu. Na Mungu wetu, seremoni yote iwe fasi huku maziko, iwe hapa kunyumba, ipite kwa salama.
Amen.
Na neno lako ambayo inahubiriwa haihubiriwe juu ya miti.
Hapana.
Miti iko nalia inatongojea sisi watoto wa Mungu turudie mu position yetu ya pale kumwanzo ya kutawala dunia hii, kuwa shefu wa dunia hii. Baba yetu na Mungu wetu, kubali Baba Mungu mtukufu, neno lako lipenye liingie ndani ya mioyo, na Mungu wetu ujifunue kwa watoto wako, wakuone, wakuamini wewe Mungu pekee wa kweli, watoke mu vitu vyote ambavyo shetani ameingiza mwa hii dunia juu ya kuendelea kudanganya watu. Baba yetu na Mungu wetu, asante sana Mungu wa salama, Bwana wetu, mioyo yetu ijaa salama. Ni mchina lako Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Hakukufa na pumuzika, iko fasi nzuri pamoja na watakatifu. Kwa gisi ungemwambia arudie kwenye tuko, atakatala.
Amen.
Ndiyo.
Shinjo tuko fasi ya tabu, ya malaria, ya shida za kila aina, sababu ya hii mwili.
Vraiment.
Tu ni mwili ya zambi, ya magumu yote. Me Mungu apewe sifa, alitupa ushindi kwa njia ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Que Dieu vous bénisse.
Mungu awabariki.
Amina.
Mungu abariki mtumishi wake.
Amen.
Ni kweli Mungu ni mmoja tu.
Amen.
Ile ni ushuhuda ya Biblia nzima, tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Kazi ya kuokoa ni yeye, kazi ya kuongoza kanisa ni yeye. Jina ni jina ya cheo, na cheo ingine ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu haiko jina. Baba, Roho Mtakatifu iko na jina. Jina ya Baba na njoo ya Mwana, jina ya Mwana na njoo ya Roho.
Amen. Amen.
Ni jina moja, haiko majina tatu, lakini ni jina moja. Ile jina moja Yesu alisema mwende mkabatize kwa jina.
Kamata Rizo nisimama hapa. Simama basi unikokote. Simama nikokote.
Mzee pange pale.
Kweli katika vita, katika vita. Twakuhimidi Bwana na Mfalme na heshima.
Acha nikale hapa, niko bien.
Mfunge roho, tunaomba Mungu.
Usiogope, siko kitu.
Mfunge roho, tunaomba Mungu. Mfunge roho, tunaomba Mungu. Mungu Baba yetu uliye mbinguni juu, tunaamini ya kwamba ni wakati wa uchungu.
Umeona kwako, ulishaenda kwako, mwili imekuya sasa.
Tunaamini ya kwamba kulia ni kawaida.
Ni mwili tu ushaenda kwako mwanangu.
Tunaamini ya kwamba Yesu Kristo kwa kaburi ya Lazaro alilia, lakini pamoja na kulia kuna jambo lingine ya zaidi.
Mwanangu alishaenda kwake, wandugu waliona makao mazuri. Mwanangu alinilaga munjia zote, sikuelewa lugha yenye alisema.
Ndio maana tunalomba wakati kama huu Baba, wewe mtuliza, uweze kututuliza hata vitu vingine vyote vifanyike kwa sifa zako mwenyewe.
Nilitoka turumie, sikuelewa lugha yenye mwanangu alisema. Mwanangu alinilaga wandugu.
Tunaweka watoto wako, binti zako mikononi mwako Baba, mwenyewe roho yako ya salama iweze kutambaa juu yao wakati huu, ndiyo hata vingine vyote vipitike kwa sifa zako mwenyewe.
Alinilaga mwanangu. Tutatoka humu kilonda tutakujia kunyumba. Ninaenda kwangu mimi na macho anafahamu sana hivi unaona kwako na macho.
Uanze nasi Baba, umalize nasi kwa sifa na utukufu wa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Tusikilizane kidogo tafadhali,
Kulala siku mbili silie mie.
tafadhali, tusikilizane kidogo.
Mara pili silie zakawe mie.
Pardon, pardon, vraiment pardon, tusikilizane kidogo. Badada, mfunge roho.
Mwanangu amenilalisha mwezi mie.
Pardon, pardon, tusikilizane kidogo. Hivi tunafika wakati huu inakuwa déjà 13h moins.
Mimi niko nakwambia sitakilia baba.
Ndugu yetu alisufiri siku mingi,
Mungu nipe nguvu.
hatuwezi kuchunga mwili wake sababu mwili unaharibika, ni bulongo.
Ache kulia nipe nguvu babangu, acha
Itatubidi mwili tuisitiri, yani tuifiche.
Yesu Kristo nisilie tena baba.
Tuko obligé kwenda kuficha mwili quelque part, na kabla hatujaenda kuficha mwili quelque part,
Nipe nguvu Yesu wangu, nisaidie baba.
tutaruhusu tu tuangalie mwili mara ya mwisho kusudi tupate kwenda kuificha quelque part,
Kikombe kiko kilo baba yangu. Kikombe kiko kilo.
sababu
Akasema, akalalamika, eti yote imekwisha.
Amen. Amen.
Makaburi zikapasuka
Amen.
kwa neno hilo. Yesu akilipa deni yetu ya dhambi. Acha nifungue tu Biblia nilisome, na niko nafungua Biblia. Yohana sura 19. Hakuna mwenye alipenda ndugu kushinda Yesu. Hakuna aliyependa Zagabe kushinda Yesu. Quand Jésus il prit le vinaigre,
Wakati Yesu alikunywa vinegre
baissa la tête,
na akainamisha kichwa, akatoa roho.
il rendit l'esprit. Kwa neno hilo Mungu aongeze faraja ndani ya mioyo yetu.
Amen. Amen.
Niambia nisilie. Asoshalia mingi. Acha vya kulia sasa. Zagabe wangu. Nyamaza kimya. Umekuwa mweupe bwanangu we.
Bapite hivi. Mubare pour que bakuye hivi. Voie de sortie hivi. Bapite hivi tunatoka hivi.
Lakini najua, lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi hapana. Lakini najua, lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi hapana. Kweli njiani, njiani sijui kwa nini ko Yesu, kwa nini ko Yesu mkia babu blessing magari marefu na lenye inalo Baba one chakule mwenyewe Bwana uchungu na shida unichagulie, unichagulie mwenyewe Bwanangu nifike salama.
Endelea mbele frère, hapana kufunga njia.
Ele uchungu na shida, uchungu na shida za huku. Bwana, e Bwana, unayo magari marefu na lenye linalo unichagulie, unichagulie salama. Baba unichagulie, unichagulie mwenyewe Bwanangu nifike navyoacha uchungu na shida, uchungu na shida za huko takwisha milele itasha. Wele uchungu na shida, uchungu na shida za huko takwisha milele itasha. Wele tutamu wake na mwenye rehema katika shauri na Mungu wake, Mungu wake na mwenye rehema katika shauri na wake, Mungu wake na mwenye rehema katika shauri na Mungu wake, Mungu wake na mwenye shauri na Bwana, e Bwana unayo magari marefu na lenye linalonifaa. Unichagulie, unichagulie uchungu na shida, uchungu na shida za huko zitakwisha milele itasha. Bwana, e Bwana, unayo magari marefu na lenye linalonifaa. Nichagulie, unichagulie mwenyewe Bwanangu nifike salama. Baba unichagulie, unichagulie mwenyewe Bwanangu. Kweli usifiwe, usifiwe
Pake katena mgari yako.
Yesu Kristo, eli Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe Eli Yesu Kristo, Bwana ni
Baba Mwokozi mzuri kabisa,
Usifiwe, usifiwe Eli Yesu Kristo, o Bwana nitakuona. Kweli usifiwe, usifiwe kweli Yesu Kristo, Baba Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe kweli Yesu Kristo, o Bwana nitakuona mbinguni.
Nani ule? Nani kunaleta fujo? Ale Mama Blaise pita.
Kitambo bado roho yaumizwa, kitambo katika usiku huu, machozi inatoka mara nyingi, sababu sijaona bado Yesu, lakini asubuhi ya milele huko Mbinguni sitaona shida kufa. Na Mungu atafuta kila chozi, ataondoa
Mterezi iko hapa. Mterezi iko hapo. Na mterezi iko chini pale. Kote yako.
Mwanangu naenda mie, mwanangu naenda.
maumivu yote.
Zagabe wa.
Mungu atafuta kila chozi, ataondoa maumivu yote.
Nitakufa na maisha ni tayari ni jukumu ya milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimejua udhaifu wangu, nategemea wewe daima. Maisha yangu ni mafupi sana, uzuri wa dunia utakwisha, una machozi kufa huko na kuhitaji wewe siku zote, unayeweza sana kunilinda, wewe shujaa wa kushinda yote, katika hali zote kae nami.
Weza sana kulinda
Shujaa
wa kushinda yote
katika
hali zote kae nami. Yangu ni mafupi sana wa dunia chozi wewe Mwokozi wangu kae nami.
Na baadaye tutarudia kule kunyumba, njo kunaweza kuwa maushuhuda za mingi sana na mengine yote, na neno tena tutafuata ni kunyumba. Tunashukuru Mungu. Bwana Yesu.
Ya muda huu tutasoma neno la Mungu katika Romains chapitre 5
Warumi sura 5
à partir du verset 12.
kuanzia mstari wa 12.
Ni kwa muda mfupi. C'est pourquoi, comme par un seul homme, le péché est entré dans le monde,
Njo kwa maana hivi kupitia mtu mmoja zambi iliingia katika ulimwengu,
et par le péché la mort,
na kisha zambi kifo.
et qu'ainsi la mort s'est étendue sur tous les hommes,
Hivi basi kifo ikaenea kwa watu wote,
parce que tous ont péché.
kwa sababu wote walitenda zambi.
Dunia mzima, zambi ambayo iliingia mshamba la Eden pale kumwanzo imevamia watu wote. Watu wote mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu wanaonekana wenye makosa. Tulimkosea Mungu kuanzia wazazi wetu wa pale kumwanzo. Car jusqu'à la loi, le péché était dans le monde.
Kwa maana tangu sheria ilipokuwa zambi ilikuwa katika dunia.
Or, le péché n'est pas imputé Quand il n'y a point de loi.
Ijapokuwa zambi haitajikaki kama hakuyakuwa sheria. Basi zambi ilitawala tangu Adamu mpaka Musa,
Même sur ceux qui n'avaient pas péché par une transgression semblable à celle d'Adam,
hata kwa wale ambao wakutenda zambi kwa kupitia kuasi kama ile ya Adamu,
lequel est la figure de celui qui devait venir.
ambaye yeye ni kivuli ya yule mwenye alipaswa kuja.
Mais il n'en est pas du don gratuit comme de l'offense, car si par l'offense d'un seul, et il en est beaucoup qui sont morts, à plus forte raison, la grâce de Dieu et le don de la grâce venant d'un seul homme, Jésus-Christ, ont été abondamment répandus sur beaucoup.
Amen.
Na tusome 1 Corinthiens chapitre 15.
Wakorinto wa kwanza sura 15.
Tunasoma, tunasema ni muda kidogo tu juu turudie nyumbani juu ya kule kutakuwa neno la Mungu. Juu Mungu anasema neno la Mungu litawale mioyo yenu kwa wingi.
Amen.
Mais maintenant, donc 1 Corinthiens chapitre 20 et 15, à partir du verset 20.
Lakini hivi sasa Wakorinto wa kwanza sura 19 mstari wa 20.
Mais maintenant, Christ est ressuscité des morts.
Lakini basi Kristo alifufuka toka wafu,
Il est le prémices de ceux qui sont morts.
yeye ni malimbuko ya wale ambao walikufa.
Yeye njo ametushindia kifo.
Amen.
Kifo hakina tena uwezo.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo alikishinda.
Amen.
Aingekuwa yeye, sisi sote tungekufa wenye dhambi na tungeenda jehanamu.
C'est vrai.
Me yeye alibeba dhambi zetu, alituita sisi sote.
Tutaomba Mungu. Mungu Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa neno lako ambalo tunatoka kusikia. Baba, laiti hii neno we mwenyewe kwa Roho yako Mtakatifu ingize ndani yetu, hata tuweze kuenenda kufatana na neno lako. Bariki tena kazi yote yenye itafanyika hapa. Baba, tunaendelea kulomba faraja yako. Jitwalie nafasi ya kwanza katika mambo yote, sifa zikurudilie kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Ndio tunashukuru Mungu aliyetulinda kutufikisha hapa salama, na vile vile tunashukuru kwa neno lake ambalo tunatoka kusikia. Na kwa huu wakati tutalomba vijana wanaweza kufika kuingia katika shimo kwa kuweza kutia mwili. Baadaye tutasikia neno la jamaa. Okay.
Kamata hivi, geuka hivi,
Wa huku nyuma, shuka, shuka tu, shuka.
Wewe shuka, Pole pole shuka.
Shuka wewe.
Zagabe wanakuja mubudongo baba.
Shuka tu.
Wangu wanakuja mubudongo, Zagabe unaitika.
Fanya sawa. Ah.
Zagabe wangu wanakuja mubudongo sasa baba.
Voilà.
Zagabe wangu mie. Baba yangu wanakuja mubudongo.
Très bien.
Babangu naenda baba. Nenda wapi babangu naacha mayatima wa mingi huku.
Tutasikia neno la representant wa familia, kama kuna biografi kidogo na nini.
Zagabe.
La wazee ambao linaendelea kutusindikiza na kutupatia kifukutu. Tunasema asante tena kwa eglise, tunaona wa wengi hapa, tunasema Mungu aendelee kuwabariki. Tunasema Papa Zagabe Jean-Jacques kweli alikuwa mpendo wa Mungu, Na akisha kuwa mpendo wa Mungu, na ndio maana Mungu alipenda kuwa karibu yake. Ni mtu ambaye tuliishi kwake, tulikomalia kwake, tunaenda kuona tuko tunatokea kwake. Na ti leo watoto wetu wangali wanaishi kwake. Tunasema Yesu amsindikize na Mungu ampokee katika ufalme wake.
Amen. Hivi kwa saa hii tuta nipatie beshi. Kulingana na neno la Mungu, mwili ni udongo na utarudishwa katika udongo.
Zagabe, ni kweli unakufa.
Unafungia mama njia, si utoke pale.
Kweli Zagabe.
Sogea hivi kiana.
Kupokea baba yangu.
Korale au waimbaji wanaweza kutusaidia, wanatuongoza katika nyimbo.
Baba yangu mie. Zagabe unabakia wewe peke. Nipenda nyumba yako ya wewe peke Zagabe.
Patia
Unatukimbia baba. Baba, nipenda nyumba yako ya wewe peke sasa. Zagabe unabakia. Zagabe unabakia baba yangu. Baba yangu unabakia wewe peke baba. Nenda nyumba yako ya wewe peke. Akupokee Zagabe. Zagabe, Mungu akupokee baba yangu. Akupokee sasa baba. Unabakia wewe peke Zagabe. Zagabe, Mungu akupokee, unabakia wewe peke. Unabakia wewe peke babangu. Zagabe, unabakia wewe peke. Mungu akupokee baba. Babangu, Mungu akupokee. Akupokee Zagabe. Zagabe, Mungu akupokee. Zagabe wangu, Mungu akupokee baba. Baba yangu, Mungu akupokee sasa. Babangu Zagabe wangu, Mungu akupokee. Zagabe unabakia wewe peke. Akufunika. Babangu naenda. Tunakuacha huku Zagabe. Tunakuacha baba. Kufa Zagabe. Zagabe, unabakia wewe peke. Baba yangu unabakia wewe peke huku. Wakupokee baba. Wakupokee Zagabe. Tutakuwa na wakupokee Zagabe. Amani baba yangu. Pumzike kwa amani Zagabe wangu mie. Zagabe wangu nabakia wewe peke baba. Zagabe wangu mie. Zagabe nabakia wewe peke huku. Babangu anabakia yeye peke huku. Unaenda.
Baba moja twashika sheria yake haya ulimwengu.
Njiani, njiani yote yatuongoza hai.
Maisha ya babangu mnaenda nyi wote, hakuna mwenye
Haleluya, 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 amin. Ndiyo, tunashukuru Mungu kwa kazi yote ambayo isha kufanyika, na tunashukuru tena kila mmoja ambaye vraiment alikuwa na ile ukarimu wa kuacha kazi zake zingine zote na labda kujitoa kwa namna moja kama ingine mpaka hii wakati hivi. Kwa kuondoka, tutalomba mpendwa yetu Eugene aweze kutubeba kwa maombi kwa kuweza kurudia. Alombe Mungu ambaye tena ndiye mchungaji na mfariji aweze kutusindikiza.
Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni, tunaleta shukrani kwako kwa sababu wewe unafanyaka vyenyewe vinakupendeza. Na imeandikwa ya kwamba kila kitu ni kia mafaa kwa wale wanaompenda Mungu, wale walioitwa kufuatana na kusudi lake. Tunakushukuru kumpumzisha ndugu yetu, japokuwa tunakuwa na uchungu kwa mioyo yetu, lakini tunajua ya kwamba naye aliteseka muda mrefu, na sasa umempumzisha. Tunasema jina lako lipewe sifa.
Amen.
Wewe ndio mfariji wa kweli, uendelee kufariji jamaa lake lenye kubaki, nasi sote ufariji mioyo yetu, na tunapoondoka hapa salama yako isindikizane nasi. Tutakapofika tena salama, tutabariki jina lako takatifu.
Amen.
Bariki wote ambao wamejitoa kufanya kazi hii, jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen. Tuende na salama ya Bwana.
Siku ile, siku ile,
Itapowadia, itapowadia, tutaimba wimbo ule Mwana-Kondoo kwenye kiti kule mbingu, kiti cha enzi.
Imba wimbo ule Mwana-Kondoo kwenye kiti kule mbingu, kiti cha enzi, hakika ni furaha. Bwana Yesu Atakuwa ndiye nuru ya kuwaangaza wote walioingia kule na kupata taji zao na
Ndiye njia ule mwenye anatembea katika mabonde.
L'Éternel est son nom.
kuimba haleluya, utukufu na
Bwana wa milele ndiye jina lake.
Réjouissez-vous devant lui.
Bwana Atakuwa ndiye
Mufurahi mbele yake.
Le Père des orphelins,
nuru ya kuwaangaza
Yeye ni baba wa yatima
le défenseur des veuves.
wote walioingia kule na
na mtetezi wa wajane.
C'est Dieu dans sa demeure sainte.
kupata taji zao na kuimba
Ni Mungu katika makao yake takatifu.
Hapa yeye mwenyewe anajitaya katika maandiko matakatifu kama vile baba ya yatima na mutetezi, ama mwenye anateteaka, mwenye anasemeaka wajane.
haleluya, utukufu na Bwana.
Amen.
Mungu wetu anasema yeye anasemeaka wajane.
Amen.
Ni kitu ya kusikia kabisa na kuikamata katika umakini wake. Mungu anasemea wajane. Tunapoendelea kusoma katika maandiko matakatifu, tunasoma katika kitabu cha Mezali 23, Mezali 23, Proverbe 23.
Mezali 23.
Mutaniwa razi, niko na kikozi kidogo. Mezali 23 mstari wake wa 10 anasema hivi: ne déplace pas la borne ancienne.
Usihamishe ile mpaka ya zamani.
Kuko mipaka iliwekwa tangia zamani, usihamishe.
Amen.
Et n'entre pas dans les champs des orphelins.
Na usiingie mshamba ya mayatima.
Hapana kuingia mushamba ya wayatima, unasema hakuna wakubatetea, bo batanifanya nini? Mungu wa mbinguni anakatala.
Amen.
Anasema hivi: car leur vengeur est puissant,
Kwa sababu mwenye na walipisiaka kisasi iko na nguvu sana.
il défendra leur cause.
Yeye atawatetea.
Anasema wakati unafanya vile, kuko mwenyewe atawatetea.
Amen.
Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka 22,
Exode 22.
Kutoka 22, tunachukua mstari wa 22 vile vile.
Exode 22 verset 22.
Anasema hivi:
Ndiyo.
tu n'affligeras point la veuve ni l'orphelin.
Usimkasirikishe mjane wala yatima.
Pana kumukasirikisha, pana kumutesa mojane ama yatima. Si tu les affliges
Kama unawakasirikisha
et qu'ils viennent à moi,
na wanakuja kwangu mimi Mungu,
j'entendrai leur cri.
nitasikia kilio yao
Ma colère s'enflammera
na kasirani yangu itawaka
et je vous détruirai par l'épée.
na nitawaharibu kwa upanga.
Vos femmes deviendront veuves
Na nyie vile vile wake zenu watakuwa wajane
et vos enfants orphelins.
na watoto wenu nao watakuwa mayatima vile vile.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Amen.
Hii ni neno ya mwenye alituumba sisi. Anashughulika na wajane, anashughulika na yatima.
Amen.
Ni kusema tufarijiane na hii neno hapa ndani ya hii jamaa, kwa kujua ya kwamba mwanadamu anaweza kukusahau, batu banaweza kukusahau, ba frère ba sœur banaweza kukusahau, lakini Mungu anashughulika na wajane, anashughulika na yatima.
Amen. Amen.
Na nasema hivi kwa ajili ya sisi wenyewe tukingali mwi dunia, tunaweza kuwa na nguvu fulani, na wakati ile nguvu yetu tunatafuta kuionyesha zidi ya mujane, zidi ya yatima, Tujue ya kwamba atakapolia mbele ya Mungu, Mungu atasikia malalamiko yake.
Ndiyo. Amen.
Ni nani yule anataka kupigana na Mungu? Basi ninaamini ya kwamba hatuna vraiment shabaha ya kusema tupiganishe Mungu. Ninajua zamani, katika tabia ya zamani, wakati mwanamke lia banamulilisha na kingufu, banalilisha mujane na kingufu, banamwambia ale leta mafungulo yote hapa, ale mafungulo yote, banamutesa kwa namna moya ama ingine, banamulamusha kumai asubuhi asubuhi kwa kusema banaenda kumutosha ko mikoshi, banamupatia mwanaume fulani wa kumutosha ko mikoshi na bingine na bingine. Banasema ni tabia ya asili, ile ni ya kwetu, hatuwezi acha vya kwetu. Hata tunaamini Mungu, hata tunaamini Mungu, hatuwezi acha vya kwetu. Biblia inatuambia ya kwamba wana wa Israeli ilifikia wakati yenye waliabudu Mungu na vile vile wakakamata tabia zenye haziko za Mungu wa Israeli, bakabichanga pamoja. Na wakati balifanya vile, Mungu yeye hakufurahi. Bien-aimé, mujue ya kwamba wakati tunajipatia patia marezo kusema no, basi bakoko yetu batate yetu balituachiaka ni tabia ya kwetu. Dayeri kwanza Biblia ni ya bale ba Israeli, na sisi tulikuwa na Mungu wetu na miungu yetu, hatuwezi acha vyetu juu ya Biblia na kadhalika na kadhalika. Hakuna miungu wawili, hakuna miungu watatu, Mungu ni mmoja.
Amen.
Mungu wa Israeli na ndio Mungu wetu.
Amen.
Kama alijifunua kwa Israeli kwa muda fulani, ilikuwa juu ya matayarisho kusudi Yesu Kristo akuje kupitia ile uzao. Sanamu batakatifu, kama tu ni sanamu, Mungu hayakubalianaka naye.
Amen.
Me wana wa Israeli waliifanya, na wakati waliifanya Mungu akukubaliana nao. Mungu akatuma mfalme mmoja kutoka fasi ya kule juu banaita Asiri, mfalme Salmanazar. Yetu balisemaka hivi, batate yetu balisemaka hivi, ni mzuri, lakini biende mutaratibu ya kuyua ya kwamba Mungu wa Israeli anasema ukinyanyasa droit ama haki ya mjane, ukinyanyasa haki ya yatima, akilalamika Mungu mbinguni atasikia na atakuwa kwa upande wake.
Ndiyo. Atasikia. Amen.
Mungu atubariki kwa maneno haya machache kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tufarijiane kwa maneno haya.
Amen.
Watoto mfarijiane kwa maneno haya, Mungu iko kwa upande wenu.
Amen.
Dada pasi farijiana, ufarijike kwa maneno haya, Mungu wa Israeli iko kwa upande wako.
Amen.
Ban frere, ba sœur banaweza kukusahau, ba familia banaweza kukusahau, na ba pasteur banaweza kukusahau, lakini Mungu wa Israeli iko pamoja nao.
Amen. Amen.
Mungu akubariki masœur, na Mungu abariki kila yeyote mwenye ataunga mkono hii jamaa yenyewe inabakia.
Amen. Amen.
Hivi tutaomba tena Mungu kwa kuweza kuachana. Tutaomba pamoja na mtumishi wa Mungu mwenye kuna mikro mkono, yani ndugu yetu mwenye kuna tafsiri.
Tuombe Mungu. Baba yetu unayekaa juu mbinguni, tunasema asante kwa neno ambayo tulianza sikia depuis jambo hii ilitukia. Umetushauria mengi, umetuonya, umetufundisha, umetusaisha, tunasema upewe sifa. Kenye tunakuomba Bwana utusaidie, kama vile Daudi alikukumbusha akasema, kumbuka sisi ni mavumbi, hatujiweze lolote. Ndio maana wewe peke utusaidie, maneno yako uifanye uzima ndani ya kila mmoja wetu, na ule mwenye bado haja kujua, wewe peke ujifunue kwake, kwa maana juu sie tukujue hatukufanyaka effort, ulipendezwaka kututafuta, nao uwakumbuke vile vile. Bwana Yesu, endelea kufariji jamaa hii, na zaidi utembelee sana wana mambo ya jamaa hii, Wasikuwe kikwazo kwa huyu mjane, wasikuwe kikwazo kwa huyu yatima, ili siku moja wasikutanane na wewe kwenye hawawezi kukuepuka na unawagusa hako. Mungu uwasaidie na uwashindanie. Bariki kila mtoto wako mwenye amefika hapa. Depuis juzi, depuis jana mpaka saa hii wanaacha makazi zao juu ya hii jambo. Imeandikwa, mwenye na kuheshimisha Mungu na unamheshimishaka. Mwenye aliacha kazi zake juu yako, Mungu mkumbuke. Mwenye aliacha kitanda chake, aliacha vyote wenye alikuwa navyo juu ya neno lako, Mungu mubariki. Bariki vile vile marafiki, wa ndugu, majirani, nao uwabariki vile vile. Na mambo yote, mipango ingine nyiko mbele, tunaiacha mikono yako, uiongoze sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Oui, kwa saa hii tunapenda tusikie neno kidogo kutoka kwa jamaa, kwa maana jamaa vile vile imepoteza. Kama
Jamaa ina wapigia nyinyi wote asante sana, particulièrement kwa kanisa, kwa sababu hata mimi natokea Bukavu, nishaga pita mu vilio vingi. Hiki kilio inanishangaza kuona gisi kanisa inafariji jamaa ya Jaja na wote wenye hapa, angalia munaikala, munalishwa chakula cha roho, wanawafundisha Mungu wetu wa Israeli, na nyinyi wote mko kimya, hamufanyi fujo. Vraiment inanigusa moyoni mwangu. Na tukasoma mu Biblia wale Wakristo wa kwanza wanasema kama walikuwa wanasali pamoja, wanamega mkate pamoja na wanashirikiana kwa jambo lolote, na inaonekana kama kweli ni Wakristo wa kweli. Na muendelee vile sasa. Vraiment ça me touche au cœur. Merci beaucoup. Juu ya programu ya jamaa, jamaa imenituma niwapatie biographie ya Jaja, mais peut-être naweza jipresente kidogo. Jamaa ni ndio mwenye ananifuata. Nakumbuka tungali batoto kidogo, tulikuwa nalala kitanda moja na Jaja pamoja na Richard, eh? Tulikuwa tunalewa na mama yetu Jacqueline yuko hapa tangia première année primaire tuko na Jaja, na vile tulikuwa tuko naye, tulikuwa kuachana, tunakuwa wazee. Alors Jaja alizaliwa hapa Goma le 19/12 de 1965. Alizaliwa na mama yake Mama Nyuku Madeleine. Sijua kama mnamjua, kama yuko hapa anaweza kujipresenter. Mama Nyuku Madeleine, ingalikuwa vizuri vraiment watu waone mama yake na Jaja. Mnaweza muona munjia siku moja ilikuwa na mnamukamata hata mkono kidogo. Mama uko wapi? Atakuwa kujipresenter. Ndio mama yake na Jaja. Baba yake na Jaja jina yake naye njo Zagabe Machumu Gonzaki. Make pagisi ile sura ya Jaja mlikuwa mnaona na ndio ilikuwa sura ya baba. Donc alikamataka sura ya baba textuellement. Na njo sasa akakamataka na jina ya baba. Baba naye jina yake njo Zagabe Machumu. Sasa baba ndio jina yake Zagabe Machumu Gonzaki. Na Jaja ndo Zagabe Machumu Jean Jacques. Lakini babake naye alishakufa. Kufatana na biografia yake étude faite, Jaja alifanya école primaire hapa Kashero na école secondaire kwe Chigo. Jaja wakati alikomala akaoa bibi yake, mama watoto wake, jina lake ni Pascaline Muyoha. Nikizani mnamjua nyie bote. Pascaline Muyoha ndo bibi ya Jaja, alimoa en 1990. Na tangia bibi na Jaja walituonesha kweli, unasemaga walie jamaa takatifu, niseme basi ye bibi na bwana katika magumu, katika furaha, hautawajua beluko biko tu pale tu, na banafata Yesu kabisa, na imeonekana hapa waziwazi. Juu ni bahati kuona mtu anasindikiziwa hivi.
Bengine banaendaka tu banabatupa tu, hakuna hata sala, anaenda vile. Lakini Jaja hivi mbinguni biko naangalia, tunamsindikiza na ndio kisi ba malaika balimpokea mbinguni hivi tu. Unaona? Alors, ule mama aliishi na bwana yake katika hali ya Kikristo na Mungu akawabarikia wakazaa watoto saba. Wale watoto saba kuna 4 garçons et 3 filles. Example unawajua, sijui kama bado wajipresente. Mnawajua? Mkuje hapa babaone watoto mayatima, mkuje wawaone miniti mbili tu, eh? Bon. Ningalipenda kila mtoto jipresente jina yake, twende mbio mbio tuganye wakati, eh? Tutaanza na yule wa kwanza.
Naitika kwa jina la Fabrice, mie njo garçon wa kwanza, yaani fils aîné wa famille. Jina yote complet ni Bahati Zagabe Fabrice.
Shalom. Shalom. Mimi ni Rachel Zagabe. Ndio mtoto wa pili wa Papa Jean-Jacques na fille yake wa kwanza.
Okay. Suivant.
Na mimi njo Rebecca Zagabe, mimi ndio fille yake wa tatu.
Okay.
Bonsoir kunye wote. Nyenjo Amani Laban Zagabe Amani, niko mtoto wa ine. Garçon. Msha nanga niko garçon, niko garçon. Okay.
Mungu awabariki. Mie ni Aganze Zagabe Gloire, mtoto wa tano wa Papa Zagabe.
Mie njo Akonkwa Zagabe Victoire, garçon wake wa saba.
Mie njo Mnyerenkana Zagabe Priska, mtoto wake wa mwisho.
Mtoto wako wa mwisho mnaona kwa nafikia. Donc unaona kama balikuwa waisha kuwa na âge ya maturité, n'est-ce pas? Unakuwa na miaka ngapi sasa?
Nakuwa na 13 ans.
Voilà, une cadette de 13 ans. Bibi na bana biko na mtoto wako wa mwisho ku 13 ans na banaishi bien, inaonekana kama walikuwa na kaza kabisa imani yao bien. Asante sana wandugu wapenzi, mnaona watoto siku mtawaona ni mayatima. Biblia inasema basili yake juu yenu. Na bakalia Mungu atasikia kule mbinguni.
Walinisaidia wakanihimiza. Nimesema Mungu awabariki, abariki watumishi wangu, abariki kanisa lote nzima, abariki jamaa bwana yangu, pia abariki na jamaa yangu. Mungu abariki rafiki yangu mkubwa saa vile mdogo. Mie ni Pascaline Muyora, bibi ya Zagabe.
Bon, asante mama, na Mungu atazidi kubariki kwa sababu Mungu anasema yeye ndio baba wa wajane na mayatima. Uko na Mungu wako tu, eh? Kaza roho, Mungu ataangalia atakushughulikia, unasikia? Na usisindikize Jaja na kilio, hapana. Jaja iko bien. Tunapaswa kufanya kwanza karamu kwa sababu kama mtu wako alifika fasi ya bien, inafaa kufanya fête, c'est vrai. Tena kulialia, kulia ni mubaya. Okay. Kisha tuna wengine watoto walilelewa na Jaja, wapo hapa. Jaja ni mtu mwenye alikuwa anapokea watu sana. Hata sisi wenye kutoka Bukavu kama tunaenda kwa tunasema tunaenda wapi? Kwa Jaja. Na unafika kwa Jaja unapokelewa vizuri, unalelewa vizuri sana. Na wengine watoto wangaliki hapa kama nao wanaweza kujipresenter bakuye mbio. Ale batoto mbio mbio.
Mungu kwa wenyewe wametusaidia, Mungu aendelee kuwabariki.
Jina Lea nani?
Jina ni Lea Mwindo,
Mwindo Lea. Unakuja hapa kwa Jaja, uko nani wake na Jaja?
niko kwa Mungu mloko.
Ah, kwa mama mdogo, merci beaucoup. Bon, nani mwingine? Ale.
Njo.
Mbio mbio.
Amjambo kwa wote, na mie niko shangaa watoto bananita kwa jina la Simiri. Minjo nilikuwa na kakangu mhospitali pamoja na mainangu. Mimi nashukuru kanisa yake sana kwa kazi yenyewe mlitufanyizia, Mungu awabariki sana. Tena mimi naendelea kuwashukuru kuona gisi mnatuhimizi na shi tubafate tuko nyuma yenu. Mnaokoa nafsi zenyewe zilikuwa zilishapotea. Msituchoke, muendelee kutusaidia na kutuombea. Mungu awabariki sana.
Okay.
Mungu awabariki.
Nani mwingine? Leta microphone.
Mungu awabariki. Naitwa kwa jina Francine Muyora.
Nilichungiwa na Papa Zagabe, ni shemeki yangu ke mloko wake na bibi yake.
Haleluya. Naita kwa jina ya Lili Akili, natokea hivi ndo kama mloko wangu.
Haleluya. Jina ni Ombeni, hapa ni kwa mamloko yangu. Babangu alituchunga mzuri sana. Mungu ambariki sana, azidi kumukumbuka kule mbinguni.
Kama asante sana. Kama papa anaenda iko mbinguni saa hii, utaregrete au utasikia bien?
Bon, ni bien na nirege.
Unapenda sikia bien juu vie iko na mamalaika saa hii. Nikufanya fete. Sipendi tena wakulialia. Mnasikia? Ha? Sawa.
Bwana asifiwe. Na mie jina yangu Kazia, nilikomalia mikono ya vie, nikatoka ndani niko naolewa, na mpaka kwa leo niko na watoto tano, ananichunga, ananilisha kwa amani na roho. Mungu ambariki.
Asante. Asante.
Shalom.
Shalom.
Na mimi naitwa kwa jina ya Chibo. Na mimi nilitokea Ichu. Avant nifike hapa Goma, turu yangu ya kwanza nilifikia kwa mamangu hapa.
Aha.
Mais leo hii ya maisha ya mubaya, hatuishi tena pamoja naye. Mungu apokee babangu kwenye anaenda kwa jina la Yesu.
Okay, hakuna mwingine? Okay. Okay, utamaliza mama.
Shalom. Mimi ni mamloko wa watoto, mnaitwa Jean Muyo. Na mimi nashukuru nilikomalia hapa, nilitoka hapa na niko naolewa. Papa alituchunga mzuri siku zote, nashukuru.
Mama anasema ataongeza kidogo kisha tunaendelea.
Yani kama ni majina tu uko nauliza. Mimi nashukuru sana. Kwenye mimi natoka, mimi naona furaha. Ninaona baba alifika. Alifika kabisa, niliangalia marafiki, nikaona na wenye mimi sijui, nikafurahi sana. Nikatukuza Mungu, mimi nasema na watoto yetu nao wamfanane. Haiko vile wa mwinyere wa mwanamke wa mwanaume afanane papa. Asiachage mzee munjia, asiachage kiana munjia, asiachage mtoto munjia au kumpa chakula. Amina.
Amen. Wanasema wa Mkristo matendo yake njo inamfuataka kwenye anaenda. Mnaona hapa wote ni matendo mema ule bwana Jaja alifanya hapa duniani. Na kweli ningaliomba pasteur aba batoto wote Jaja naacha baba pasteur uzidi kuwalisha kimwili na kiroho kama vile ulifanya Jaja. Juu engalikuwa wewe Jaja samu angalifika hapo kwenye tuko. Tunaendelea kupana programu kwa leo. Jamaa vraiment kukosa kushukuru mzima na ile eglise iankadre baba wajane na mayatima wanaacha pour bafate njia bora ya Jaja wanafuata. Tunapigia hasa wale wenye hawako wa kanisa, lakini waliacha mapashwa yao tangia kama siku ngapi biko wana shiriki pamoja na shia hapa. Vraiment nao Mungu awabariki sana, waendelee ku manifeste ile amour, mapendo, na njoo Yesu atuambiaga amour, mapendo eh? Na bila kukawia familia ilisema hivi, iko na kamwa kiasi kidogo kenye ingaliweza kupatia watu, ni kiasi kadogo, lakini kwa imani Yesu ataizidisha. Juu Yesu ndiye anafanya miujiza yake. Ni kadogo, tutagabula kadogo kadogo, na mimi najua Yesu atazidisha tu. Na bumai kidogo tutagabula kidogo kidogo, kisha tunasambara. Na ku programme ya jamaa iko hivi, wa jamaa watabakia kwa sababu kesho njo aba batoto kufatana na desturi, lakini pastor alisema vya kiasi na vya kimungu bo tutabakia kukilago kama vile desturi nasema, lakini Mungu wetu ni Israeli tu. Unasikia? Kesho wajamaa watabakia hapa, wanaangalia kisi watoto watawarizisha ile kabisa, ni ya lazima. Na tunataka kupisha wengine wote. Jaja alikuwa ni mtu sawa sisi, Samuel alikuwa na deni ya mtu, Au kuko mko na deni yake hivi, tungaliki shebote hapa, mwenye iko na deni ya Jaja anaweza kudéclarer hapa, na mwenye kama Jaja iko na deni yako na wewe unaisemea hapa juu somewhere, hatutakutana hapa na hivi jamaa yote iko hapa, ni vizuri sana.
Anaona jamaa, anaona jamaa, anasikia, anaona tu jamaa.
Asante. Au anaona tu jamaa. Asante kwa kunikosoa. Asante.
Sema mingi bakuu wangu walishasema, lakini nimeshukuru kwanza kwa pastor watumishi ya Mungu. Furaha mie kwanza imenijaa kuona tulipata mwili ya ndugu yangu Jaja. Haikuwa vyepesi. Kama wakuu wangu wanamaliza kusema hapa, ni kusema mie mweniko hapa niko sababu ya responsable wa jamaa. Ndio maana sasa tuliona wa pasteur responsable. Mesani nilikuwa nakatala, nikasema bakuu wangu hapa shafika, nikasema tukuacha. Isipokuwa saa kile kishaisha, bakisema ono Jaja kuna deni yetu. Juu bakuu wangu wakishaenda sasa wanakia lipisha watoto. Sitakubali kama sikumsikia. Ile ndio nitaka kusema.
Okay, juu anatanda benye biko na madeni ya Jaja au kama Jaja iko na madeni yao tujimanifeste, tunaomba basi ile protocole bwe kwa kiasi kidogo vraiment bajiandae wala usiku kunaingia ili watu nao wapate kwenda nyumbani kwao.
Kabla protokola ya
Mungu Baba yetu, mlinzi mwema, Mungu ambaye ndio tumaini kwetu na kwa hii jamaa, tunaita jina lako Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakabidhi mikononi mwako dada yetu ambaye amebaki veuve na watoto ambao ndugu alimwacha na pamoja na wao. Kubali mkono wako keshe kila siku juu ya hii jamaa, juu ya dada, juu ya watoto. Mungu Baba yetu, uwape vyote ambavyo vinafaa kiroho, kimwili na kimateriel. Panda ndani ya mioyo yao kiu na njaa ya Yesu Kristo. Baba na Mungu mtukufu, ani Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante na kubariki kila dada, kila ndugu ambaye alikuja kufariji jamaa hii. Ubarikiwe, utukuzwe mjina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Sasa nyumba ya ine ile ni ya kwanza yangu, ni ya ine ya ine mkono. Unaona poto imekala katikati ya barabara. Nyumba inaingia kule kazi kwa moto.